In Jesus name. Nini kimekuleta?
Nataka damu ya mwanangu.
Jesus name. Asante Yesu. Ay. Hallelujah. Hallelujah. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Wewe pepo mchafu, nini unataka katika jina la Yesu Kristo? Katika jina la Yesu Kristo, I command you, I command you. Nayeyusha nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Nayeyusha nguvu zako, nayeyusha nguvu zako. Naziyeyusha na najua unachokitaka. In Jesus name. Katika jina la Yesu. Nini kimekuleta? In Jesus name. Nini kimekuleta? In Jesus name. Nini kimekuleta?
Nataka damu ya mwanangu.
In Jesus. Wacha upate damu yake Yesu Kristo. Pokea damu yake Yesu Kristo. Pokea damu yake Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo na kumaliza nguvu. Hauna mamlaka. Pokea damu yake Yesu Kristo. Pokea damu ya Yesu Kristo. Wacha na hiyo damu yake Yesu Kristo ikamzingire mtoto wako. Imzingire mtoto wako. Imzingire mtoto wako. Wacha imzingire mahali aliko. Wacha imzingire mahali aliko.
Nahitaji damu ya.
Hauna mamlaka, hauna uwezo. Damu hautaipata. In Jesus name.
Nitaipata.
Hautaipata katika jina la Yesu Kristo.
Nitaipata.
Naangamiza mambo yako, naangamiza nguvu zako, naangamiza nguvu zako, naangamiza nguvu zako. Hautaipata, hautaipata. Nayeyusha mambo yako, nayeyusha tena, nayeyusha tena, nayeyusha tena, nayeyusha tena. Hautapata. Pokea damu ya Yesu Kristo, pokea damu ya Yesu Kristo, pokea, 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 pokea.
Nitapata.
Zingirwa na damu ya Yesu Kristo, pokea na mzingira mtoto wako na damu ya Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu. Hauna mamlaka, hauna uwezo wa kukunywa damu. Na maliza nguvu katika huko, na umaliza nguvu, na kumaliza nguvu, na kumaliza nguvu, na kumaliza nguvu, na kumaliza nguvu. Matukio yako unayataka, na ikemea, na yakataa, na yakataa, na yakataa, na yakataa. Hautapata damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. Wacha mzingire damu ya Bwana Yesu Kristo imzingire mahali aliko, imzingire mahali aliko. Na kukemea, na kukemea, na kukemea, na kukemea, na kemea nguvu zako, na kemea nguvu zako na mamlaka yako, na amaliza katika jina la Yesu Kristo ikaweze kushinda, na amaliza, na isambaratisha katika jina la Yesu Kristo ikaweze kushinda. Mungu Bwana ukaweze kumzingira mtoto wake, zingira mtoto wake. Wacha napoenda pale katika huyo mtoto wake akutana na damu yako, akutana na damu yako. Zingira mtoto wako na damu yako, zingira mtoto wako na damu yako. Mzingire Bwana, mzingire Bwana, mzingire Bwana, mzingire Bwana, mzingire Bwana. Wacha Bwana uonekane katika huyo mtoto, katika huyo mtoto. Mzingire mfalme, mfalme, mzingire Bwana. Wewe ndio mwenye mamlaka, wewe ndio mwenye uwezo, hakuna aliye kama wewe. Tenda miujiza kwake, tenda miujiza kwake, umbadilishe Bwana, umalize nguvu za kutaka damu, zile nguvu anazotoka baharini, za kutoka baharini zinazomsumbua, nazing'oa, ninazing'oa, ninazing'oa, ninazing'oa katika jina la Yesu Kristo kaweze kushinda. Asante Bwana, Bwana, asante Mungu wangu, na imani umetenda, umemponya Bwana, umezingira mtoto katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Amen. Asante Yesu, asante Mungu wangu, asante. Thank you Father. Asante Bwana, Bwana. Asante Mungu wangu. Ish. Mungu ni wa ajabu. Mungu anatenda maajabu.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo hakuna ambacho liwezekani Bwana. Huyo dada naona malaika anamrudisha. Wacha malaika Bwana atende miujiza.
Sasa hivi katika jina la Yesu.
Anamrudisha, anamrudisha. Hicho kiburi chake hakitampeleka. Malaika anamrudisha, anamrudisha hapa hivi katika jina la Yesu Kristo. Anamrudisha sasa hivi.
Katika jina la Yesu Kristo.
Wacha mregeshe Bwana. Mregeshe Mungu wangu, mregeshe, mregeshe apate ukombozi, mregeshe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ash. Mungu wewe ni mwaminifu, tenda mambo yako, tenda miujiza yako. Mungu wewe ni mwaminifu. In Jesus name, kuna aliye kama wewe Bwana. Tenda mambo yako Bwana, tenda Mungu wangu, mregeshe Mungu Baba, tenda Mungu wangu, umguishie, hakuna aliye kama wewe. Huu Mungu mwaminifu, Mungu wa kuaminika, wa kutenda miujiza. Regeshe huyo dada, wacha akutane na malaika wako, akutane na malaika wako, akamregeshe, regeshe tena, mregeshe tena. Asante Bwana, asante kwa kumleta. Asante Mungu wangu, asante Bwana, Bwana, asante Mungu wangu, asante Bwana. Oh my God, thank you Father. Thank you for wonderful miracles.
Amen.
Thank you for wonderful miracles.
Katika jina la Yesu.
You know why umemrudisha Mungu Baba. Wacha mtendee, wacha mtendee Bwana, umtendee Mungu wangu, usimwache kamwe, usimwache Bwana, usimwache angamie. Asante Bwana.
Asante, asante Mungu wangu. In Jesus name. I command in Jesus name, katika jina la Yesu Kristo. Dadangu, Mungu anakupenda, anakujali. Hebu kaa. In Jesus name, I command you in Jesus name. Have a seat in Jesus name. Jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu anakupenda. Mwenyezi Mungu anakujali, anataka umtumikie, anataka umuonekanie, ueneze habari kuliko hata sisi vile tunavyoeneza hivi.
Amen.
Mungu anakupenda, ndio maana umeenda akatuma malaika akaweze kurejesha. Na najua kuna mawili matatu inakusumbua moyo wako sana, kuna mawili matatu inakusumbua sana. Si hebu nielezee, naona uko na wasiwasi kila wakati, sijui Roho Bwana sema nikuulize ni yapi ambayo anakusumbua mpaka unafanya ni kama uko katika wokovu. Aswa nini nakusumbua dadangu?
Kwa kweli
In Jesus name.
nimerudishwa na Roho Mtakatifu,
Amen.
na yale ambayo yamekuwa yakinisumbua enyewe ni jambo fiche.
In Jesus name. Jambo fiche.
Ndio.
Eleza jambo fiche. Hebu tuelezee na kakangu, jambo fiche namna gani?
Okay, niko kwenye ndoa lakini nilikuja nikazaa nje ya ndoa.
Amen. Oh, mtoto ni baraka. Alafu
Sasa hatujakuwa na mahusiano mzuri
kati ya wewe na nani?
na mume wangu.
Wewe na mume wako hamjakuwa katika mahusiano mazuri.
Ndio.
Sasa analalamika kwamba mtoto uliyezaa nje ya ndoa ama mahusiano ama ni ile hujambariki.
Mtoto.
Anataka mtoto ama huyo mtoto ndio chanzo.
Mtoto ndio chanzo.
Mtoto ni wa kila mtu. Mtoto akiwa rika ndogo ni wa ulimwengu mzima. Sasa asipompenda mtoto na pia yeye alikuwa mtoto, angetreatiwa vile anataka, pengine ya kumistreat ingekuwa namna gani? Sasa anakuambia namna gani?
Hataki kuniona.
Na mtoto pamoja na mtoto.
Pia mtoto sasa hivi hataki kuniona.
In Jesus name. Wacha upande upate wokovu na ukombozi.
Amen.
Ni ile wakati ule hautaki kuonekana, kuna ile sababu inafanya hutaki kuonekana. Kuna zile nguvu ambazo zimekuwa zikikuzingira zinafanya usionekane mzuri. Ndio maana malaika Bwana amekutaka. Ilionekana unaenda kuangamia, lakini wakati amekurudisha ukaweze kupokea wokovu wako katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Wewe si yule ambaye umekuwa wa jana. Wewe ni wa saa hizi. Wewe ni yule wa kupendeza sasa. Utakuwa mwanamke hitajika.
Amen.
Kila jambo atakuwa anapitia kwako ili uweze kuwasaidia wanawake. Hakuna jambo ambalo litakuwa gumu.
Amen.
Utakuwa kimbilio la wengi. Sauti yako utakapokuwa ukinena itakuwa imeongozwa na Roho Mtakatifu na itakuwa inasikika.
Amen.
Upate vita zikiwa mahali mke na mume, uambie mwanamume achana naye, watakutii. Watu wakifanya jambo fulani, useme hiyo, watakuwa nasikia sauti yako, na hata kuwa wewe itakuwa kutoka kwa Roho Mtakatifu kutoka mbinguni.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sasa nakuombea saa hizi we na mmeo mkae na amani. Na kuna jambo moja ambalo nataka nikuambie, lakini haukuwa unalijua. Wengine walikuwa wanajua, lakini mimi nilikuwa najua, lakini we mwenyewe ulikuwa unaona ni kama la kawaida. Unajua kuna hali pengine naweza fanya kitu uone pengine ushujaa manini. Mtoto wako huyu mlikuwa mnakaa naye vizuri, wewe kibinafsi tu, wewe na mtoto, wachana na baba, wacha na mmeo.
Tulikuwa tunakaa vizuri kabisa.
Kuna kitu ulikuwa unaficha. Unaonaje wakati mimi nitoke hivyo niseme nataka kuua mtoto wako, utasikia namna gani? Mimi nitoke tu kuseme mama nipatie huyu mtoto niue, utasikia namna gani?
Sitasikia vizuri.
Utasikia vizuri. Na wewe mwenyewe ukitaka kumuona unaweza sikia vizuri kweli?
Okay, sitasikia vizuri pia.
Sasa hizo nguvu ulikuwa unaongozwa na nguvu za giza ndio zinafanya mtoto na mmeo wanakuchukia. Lakini kwa sababu kwa sasa umeoshwa na damu yake Yesu Kristo, umesafishwa, unaonekana ule mti wa matunda mazuri, mti ambao unataka kulengwa mawe ili matunda ikaweze kumwagika, mti ambao kila ndege wanakimbilia ili wapate Kutulia kwa huo mti, wanataka wajenge viota kwa huo mti, mti ambao ni mzabibu, mti ambao umepandwa katika kando kando ya mto, mti ambao hautakuwa ukinyauka. Wewe unataka kushangaza watu, watataka kujiuliza imekuwa namna gani, lakini wakati wanakuambia waambie, nilikutana na uso wake Mwenyezi Mungu, nimekutana na damu yake Mwenyezi Mungu, nimekutana na utukufu wake Mwenyezi Mungu.
Amen. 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 Amen.
Sasa umenibadilisha, mimi si wa kale, mimi ni wa sasa hivi. Anatembea na yeye, nakula na yeye, navaa na yeye, kila kitu nafanya na yeye, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Hiyo mambo yote uwaambie hivyo, na kupitia kwa ushuhuda ambao huwa wanakuona hivi, utafanya wengine waokoke wengi sana, na malaika watakuwa wanaimba wakisema haleluya kule mbinguni.
Amen.
Na kila jambo wacha kutabiria kwamba Mwenyezi Mungu yale yote ambao ulipoteza kwa kutokufahamu na kutokuolewa, anaenda kukurudishia mara saba.
Amen.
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 Chochote kile ukitakacho anaenda kukirudisha mara saba maishani mwako. Wacha mmeo atapenda mtoto, wewe utapenda mtoto, mtapendana, kila hali yote itakuwa sawa katika jina la Yesu Kristo.
Na pasta, kama sijasahau, wajua kuna ring fulani ilikuwa imewekewa jana pia.
Amen. Amen.
Hiyo pete sijaiona kwa kidole chake pale, sijui vile amekuja hivi alikuwa nayo. Alikuwa anajaribu kubishana nawe kwa zile nguvu za giza, akikupoint na ile pete, lakini vile amerudi hapo amesema amepatana na malaika hapo chini. Sijaona hiyo ring kwa mkono, labda imeenda wapi?
Malaika wa mbinguni huwa anatupigania, na wakati nimesema nguvu ziishe hapo, malaika amemaliza na kuangamiza kila kitu ambacho kilikuwa kimebebwa hapo. Hiyo pete ilikuwa imebeba vitu vingi sana. Ilikuwa imebeba command zote. Akitaka afanye kitu kwako anakunyoshea mkono, lakini sasa wakati amenyosha mkono akakutana ananyosha damu yake Yesu Kristo, ikamaliza hiyo nguvu.
Amen.
Na hiyo kitu ikapotea yenyewe, hata ajui penye ilianguka. Wakati wa kutembea akienda, malaika akakutana naye akamaliza nguvu ya kila kitu. Sasa yeye ni yule wa kitambo, vile alivyozaliwa tumboni mwa mamake ndio yuko saizi,
Amen.
Amen.
na itakuwa ni miujiza sana watu kila kuanzia leo katika kijiji hiki, mji huu, wakati akipita, nataka kuhakikishia, ukiangalia nyuma utaona watu wanashtuka, wanasema ah, ni huyu kweli, ah, ni huyu kweli.
Amen. Ni kweli.
Amen.
Yaani Mwenyezi Mungu amekukaanga, amekuandalia, umekaa katika ile hali ambayo inatakikana, hali ambayo ya kufurahisha kila mmoja. Na wacha Mwenyezi Mungu akujalie na akupe wokovu unaotoka ndani ya moyo wako.
Amen.
Amen. Amen. Sijui naweza wacha tushirikiane tumweke katika maombi, ukombozi, Mwenyezi Mungu amlinde.
Itakuwa poa sana.
Itakuwa leta mkono wako mama. Leta huu mkono huu. Sasa maombi mazuri, wacha tusimame tumshukuru Mungu. Jehova Mungu Baba, wewe ni Mungu uishie Bwana. Angalia dada huyu Mungu Baba, umekutana naye Mungu Baba, ametambua miujiza yako Bwana, ametambua uwezo wake Bwana. Wacha Mungu Baba jina lile ambalo alikuwa amepewa Mungu Baba, wacha lile jina la madharau Mungu wangu, wacha jina lile ambalo halikuwa na maana kwake Mungu Baba, hilo jina lifute na damu ya mwana Yesu Kristo Mungu Baba, na liharibu hilo jina na likataa hilo jina katika jina la Yesu Kristo, ukaweze kumvisha jina mpya Bwana, ukaweze kumpaka mafuta mapya Bwana. Wacha akitembea aonekane Mungu Baba, wacha awe ni wako Mungu Baba, wacha Mungu Baba akutendee kazi zako Bwana, akutendee miujiza yako Mungu Baba.
Amen.
Uhusiano kati yeye na mtoto Mungu Baba ukawaregeshe Bwana, regesha huyo uhusiano kati yeye na mume wake, uregeshe Bwana nyumba hiyo Mungu Baba, na izingira damu yako, na izingira tena tena. Wacha Bwana wokovu hapo ndani, wacha Mungu Baba ulete upendo, leta amani, leta furaha, wacha ukatukuzwe asubuhi na mchana.
Katika jina la Yesu.
Wacha Bwana ikawe ni barua Mungu Baba. Paulo Bwana aliweza kupandishwa Mungu Baba wakati aliitwa Sauli alikuwa mtu mbaya, lakini wakati ule alikuwa anaitwa Paulo, hata akienda gerezani. Asante Mungu Baba, asante Bwana, mpe wokovu, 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 mpe wokovu katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mwenue Bwana, tembea na yeye, tembea na yeye. Roho Bwana mtawale, Roho Bwana tawala, Roho Bwana tawala, Roho Bwana tawala.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Hizo nguvu ng'oa, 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 Naziamrisha zirudi peponi, naziamrisha zikaweze kuondoka, zikaweze kuondoka katika jina la Yesu Kristo nasema amen. Asante Mungu Baba, asante Bwana. Wacha Roho mtawala, Roho tawala, Roho ingilia kati, Roho Bwana mwingilie, mwingilie kati Bwana, umsaidie kwa kupigana vita, umsaidie kwa kupigana vita. Asante Bwana, asante Mungu wangu, asante kwa mtetea, asante kwa mkomboa, katika jina la Yesu Kristo naomba kuamini. Amen, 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 amen,
Amen, amen, amen.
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 Amka dada, amka dada, usiniwacha kulia. Huo ni utukufu wake Mwenyezi Mungu. Karibu kae. Amen. Mungu amekuinua, Mungu amekutetea na namrudishia shukrani, amekukomboa. Hautakuwa yule, wewe ni mwingine. Utembee katika njia zilizo sawa. Chochote kile ukitakacho ambia Mungu, Mungu nataka. Alituambia ya kwamba tubishe naye atatufungulia, na tuombe chochote atatupatia, na akasema ya kwamba tumuite naye atatuitikia.
Amen. Amen.
Tumemuita, ameitika. Muite aitike, umwambie Mungu Baba, nilikuwa katika hali ya giza, sasa niko mbele zako. Wewe ndio mpeanaji ya kila kitu. Nataka unitendee hii, nataka unipe kitu fulani.
Amen.
Mwenyezi Mungu atakupatia. Wacha azingire nyumba yako na kila kitu katika jina la Yesu Kristo naomba kuamini.
Amen.
Amen.
Amen. In Jesus name. Mungu ni wa ajabu.
We, Mungu ni wa ajabu kweli.
Mungu ni wa
Unajua nimekosa kuamini kidogo pale, ile pete ambayo alikuwa na control nayo imepotea sasa hivi.
Glory to God. Glory to God.
Kweli Mungu ni wa ajabu.
Glory to God. Thank you Father. Thank you Father. Kama aliweza kumbadilisha Nebukadreza, mfalme wa wafalme aliyekuwa anajisifu, kama aliweza kumbadilisha, Alikuwa na kiburi akakiyeyusha, Kiburi cha kuua watu, cha kunyang'anya watu, cha kutamani kila kitu, akakimaliza kwa miaka 7 akiwa kule msituni kumpiga kiboko. Sasa itakuwa tu kiburi hiki ya kwamba anatumiwa kutaka damu za watu. Hiyo kiburi kidogo kwake Mwenyezi Mungu ni sekundi moja kumaliza, na ametenda miujiza. Kutuma malaika kumsukuma, rudi huko, rudi upate wokovu wako. Wokovu wako umekuwa ni siku ya leo.
Amen. Amen.
Asante Yesu, wokovu wako umepata siku ya leo. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwaminifu.
Amen. Amen.
Asante Yesu, asante Yesu.
Nimeshukuru sana Pastor.
Ni wewe, ni wewe Bwana, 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 ni wewe, kimbilio letu ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Umeweza kunikomboa.
Alaaniwe yule yote anayesema kwamba hakuna Bwana.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Wacha tumrudishie Mwenyezi Mungu shukrani kwa mapenzi yake. Mungu Baba, nakushukuru kwa wema wako Bwana. Wewe umekuwa Mungu mwaminifu Bwana. Dadangu Bwana amepata kupona Mungu Baba, na hayo yote si mapenzi yangu wala si nguvu zangu Bwana. Mimi Mungu Baba stahili sifa Bwana, Bwana ni ila sifa zikurudishie kwako wewe. Sina uwezo na mamlaka juu yake Bwana, ila wewe ndio uko na uwezo na mamlaka juu yake Bwana. Mimi umenitumia kama chombo Bwana, Bwana umenitumia tu kama chombo cha kuleta habari zako na kueleza uwezo wako na mamlaka na miujiza unayoweza tenda Bwana. Na amekubali Bwana ndani ya moyo wake katika jina la Yesu Kristo, akasema kwamba anakutamani Mungu Baba. Nasema umuonekanie katika nyumba yake na kila kitu anachokifanya Mungu Baba kaweze kutawala Bwana. Katika jina la Yesu nimeomba kuamini. Amen.
Amen.
Asante Yesu.
Thank you guys for tuning in. This is Brighton Thee PL. Natumai ya kwamba pastor ameleta ukombozi kwa mamake Steve. Anajulikana kama Joyce Kariuki. Natumai ya kwamba jambo ambalo lilikuwa linamsumbua pale limetolewa. Alikuwa na chain fulani, ring fulani pale ama pete imeweza kupotea wakati alikuwa anatembea pale akitoroka neno la Bwana. Until next time guys, nita keep on kuupdate vile mambo ambavyo yatakuwa yanajiri, na mkumbuke kwamba mkitaka maombi mtatafuta pastor anajulikana kama Pastor Peter. Until next time guys, bye bye.